Tunakushukuru kwa kutuchagua asubuhi ya leo. Mambo mengi mazuri kwa ajili yako, of course yes, yanapatikana hapa, na nilikufahamisha mwanzoni kwamba leo tunazungumza kuhusu sababu ya vichochezi vya ukatili wa kijinsia. Tutajadili mambo mengi kuhusiana na hilo, na tunavyojua kwamba ukatili wa kijinsia unagusa watu wengi, si wanawake peke yake, hata wanaume vile vile na vitu vingine kadha wa kadha. Sasa tuko hapa na mhasibu wa JUWACHA ambaye ni mkulima, lakini tuko vile vile na mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wakulima wadogo pale Chamwino ambaye inaitwa JUWACHA kwa ujumla wake, na ambacho tunaenda kukizungumza ni sababu ya vichochezi vya ukatili wa kijinsia. Nambari za kuweza kushiriki kwenye mjadala wetu ni 0735 78 78 20. Mhasibu wa JUWACHA ambaye ni Nuru Ali Saidi, lakini vile vile ameambatana na mwenyekiti wa jukwaa hilo la wanawake wakulima wadogo pale Chamwino anaitwa Janet Wilson Nyama ya Hasi. Sawa, karibuni sana. Vipi hali zenu? Habari za asubuhi vile vile.
Asante, sisi hatujambo kabisa.
Nzuri.
Tusogelee, yes, nilivyokaa mimi tukae hivyo hivyo ili tuweze kusikilizana kwa ufasaha. Kabla tujaanza kuangalia sababu ya vichochezi vya ukatili wa kijinsia, tuambiwe nini maana ya JUWACHA, inafanya kazi gani vile vile, tupate mwanga huo, alafu twende moja kwa moja kwenye hizi sababu za vichochezi vya ukatili wa kijinsia. Kabla ya hapo tuguse JUWACHA ni kitu gani? Karibu mwenyekiti.
Asante kwa nafasi. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Janet Wilson Nyamahasi, natoka kijiji cha Msanga, kata Msanga, ni mwenyekiti wa JUWACHA. JUWACHA ni jukwaa la wakulima wanawake wadogo Chamwino. Ofisi yake ipo kijiji cha Msanga. Jukwaa limesajiliwa, linatambulika kisheria kabisa. Kazi za jukwaa, moja ni kilimo, lakini cha pili ni ufugaji, lakini namba tatu tunapinga vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia na tunatoa elimu ni kwa namna gani ya kujikinga na ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Lakini pia tunafuatilia rasilimali za umma.
Sawa. Kazi hizo mmekuwa mkizifanya kwa muda gani, na labda kikundi chenu kwa nini mliamua kuanzisha hivyo mwenyekiti?
Yeah. Tuliamua kuanzisha jukwaa hili ili liwe kama sauti ya kupaza kwa jamii kupitia vyombo vya habari kama tulivyo leo Radio Mwangaza, ili kuona ni kwa namna gani wanawake wakulima wana mndokana na vile vitendo vya ukatili, lakini watoto kama walivyosema na wanaume pia. Kwa hiyo jukwaa tuliona iwe ni sauti ya kupaza jamii kwa jamii, lakini kwa serikali kwa ujumla.
Mlianza lini?
Jukwaa tulianza 2015, lakini tumesajiliwa rasmi 2016. Tumesajiliwa ya.
Mafanikio ambayo mmeyapata kuanzisha jukwaa hili kama ulivyosema linawajumuisha wanawake na lengo na dhumuni ni kuwainua kiuchumi pamoja vile vile na masuala mbalimbali ya kijinsia na kuepuka na ukatili kupinga.
Yeah. Nafikiri manufaa ama faida ambazo tumezipata kupitia hili jukwaa tukiwa kwenye shirika la ADRA. ADRA ni shirika lisilo la kiserikali linafanya kazi na jukwaa ndani ya kata 7 ambazo jukwaa linafanya nazo kazi.
Ndio.
Moja, wanawake wamekuwa wanajiamini namna ya kusimama kwenye mikutano ya hadhara, lakini wanawake wamekuwa wanajiamini katika vitendo vya kutokomeza ukatili kwenye hizo kata 7. Lakini pia wanawake wengi wamethubutu kugombea nafasi za uongozi, lakini wanawake wengi wamekuwa wanashiriki kikamilifu kwenye masuala ya kiuchumi.
Sawa, kabla hatujazungumza kuhusiana na sababu na ya vichochezi vya ukatili wa kijinsia, of course tunaifahamu hii JUWACHA ambayo ni jukwaa la wanawake wakulima wadogo Chamwino. Nitie neno kidogo kwa mhasibu alafu tutakuja moja kwa moja kuanza hivi. Mhasibu, habari za asubuhi.
Salama tu za kwako.
Sogelea hivi kama tu alivyokaa mwenyekiti ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Sawa. Salama za kwako?
Nzuri kabisa.
Ndiyo.
Mnawashawishi vipi wanawake waingie JUWACHA?
Tunawashawishi wanawake waingie JUWACHA kwa kujiunga kwenye vikundi. Wawe na vikundi, wakiwa na vikundi wavisajili na vikundi vitambulike kabisa kiserikali, baadaye waingie kwenye JUWACHA. Si hatukatai wanawake pamoja, lakini na wanaume, sio wanawake tupu, pamoja na wanaume wanakuwa kama washauri. Kwa hiyo sisi kama JUWACHA tuna wanawake na wanaume ambao tunashirikiana nao kufanya kazi ili watakazopata hapo kwa wanawake na wenyewe wanapeleka, wanakuwa kama wanasambaza kwa wanaume wenzao. Hatuchagui, tunafanya kazi na vikundi vyote.
Watu kujiunga na
Kujiunga ni kujisajili tu, akiwa na katiba yake amejisajili vizuri, tunamuunganisha kwenye JUWACHA. Hatubagui sisi. Kikundi kiwe kimesajiliwa, kinatambulika kisheria.
Muhasibu ni mtu wa hela, Binuru.
pesa.
Pesa. Vipi mnawawezesha wanawake ama mnawajengea vipi uwezo? Kwa sababu kitu ambacho nimekipenda tunachokizungumza hapa, tunagusa wanawake wa pembezoni mwa mji. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa wanawake wale wa pembezoni mwa mji, Emi, utakuwa shahidi, wengi uchumi wao hutawaliwa na waume zao. Mnaenda shambani unakuta labda shamba lina eka 2, eka 1.5 kalima mama, baba kalima kile kinusu, lakini maamuzi ya vinavyotoka pale vinatoka kwa baba.
Ndio. Ndio.
Hili lipoje, Binuru?
Na ndilo tunatilia mkazo hilo, kwa sababu wanawake wengi waliopo pembezoni hawana sauti, wanakuwa waoga hata kwenye kuongea. Kwa hiyo tunapoenda tunawajengea uwezo, tunafanya kazi na mashirika kama tulivyosema, tunafanya kazi na ADRA, ndio wanaotuwezesha kutupeleka hata vijijini kufanya vikao, kufanya matamasha, tunakuwa nao pamoja, tunashirikiana ili kuona wanawake wanapaza sauti zao. Wanawake wa vijijini ni woga sana. Mwanamke utakuta mwingine tu akifiwa na mume anakuwa hana hata uwezo wa kusema niende wapi. Hata watoto wa shule tunaongea nao kwenye majukwaa yetu, tunakuwa nao, tuna klabu za watoto, tuna madawati ya kijinsia tunashirikiana nao.
Ndio.
Kwa hiyo tunawatembelea mara kwa mara vikundi, kuangalia waunde vikundi na wapaze sauti zao na waseme changamoto zao kuhusu umiliki wa ardhi. Utakuta wanawake wengi hawamiliki ardhi, lakini tukiwatembelea wanakuwa wanaelewa sasa aende wapi ili apate haki yake ya msingi.
Asante sana. Kupitia 0735 78 78 20 tunazungumza leo sababu ya vichochezi vya ukatili wa kijinsia, na tunao wanawake kutoka jukwaa la wanawake wakulima wadogo JUWACHA wakitokea pale Chamwino, ambapo yupo Janet Wilson Nyamahanasi, lakini vile vile tupo na Binuru Ali Saidi. Tuje moja kwa moja sababu ya vichochezi vya ukatili wa kijinsia. Tunaanza na mwenyekiti. Karibu sana kwenye mada hii yetu ya leo.
Asante. Kama tulivyosema, sababu ya vichochezi vya ukatili wa kijinsia, labda moja inaweza ikawa ni mila potovu ambayo inamkandamiza sana sana mwanamke, lakini pia sababu nyingine ni elimu duni ambayo inamfanya mwanamke au jamii isijue ukatili ni nini. Lakini tunaweza tukasema sababu nyingine ambayo inaweza ikaleta vichochezi vya ukatili wa kijinsia labda ni ukosefu wa elimu, lakini masuala mazima ya matumizi ya pombe na dawa za kulevya vinaweza vikawa ni vichochezi vya ukatili wa kijinsia.
Sawa, umezungumza vitu vingi, labda ukosefu wa elimu pamoja na hizo dawa za kulevya kwa namna moja ama nyingine. Tuanzie hapa. Tukianza labda na elimu, inachochea vipi?
Yaani ukosefu wa elimu unachochea kuendeleza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa sababu jamii inakuwa haielewi, yani kwamba nikimpiga mwanamke, nikimpiga mtoto kupitiliza ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani jamii ikikosa elimu inaendeleza vile vitendo vya ukatili, lakini kama jamii itapata elimu ya ukatili, maana yake ni nini na athari zake ni nini, madhara yake ni nini, jamii inaweza ikaondokana na ukatili wa kijinsia.
Na kwenye dawa za kulevya ipoje? Tupitishe hapo.
Tukienda kwenye masuala ya dawa za kulevya, mtu tunajua kijana akiwa ana akili timamu hawezi akafanya ukatili wa kijinsia, lakini akichukua yale madawa ya kulevya akalewa, ni anaweza akapelekea kufanya uchochezi au kufanya uchochezi wa ukatili Anaweza akamlawiti mtoto, anaweza akabaka, anaweza akapiga kipigo ambacho cha kupitiliza tayari, kwa sababu akili yake haijakaa sawa kupitia yale madawa ya kulevya.
Sawa, kuna kitu umekizungumza mwenyekiti kizuri, lakini natamani Bi Nuru atusaidie hapa. Moja kati ya vitu ambavyo umevisema vinachochea vinachochea masuala haya ya ukatili wa kijinsia ni pamoja na umaskini na utegemezi wa kiuchumi.
Yeah.
Ipoje hiyo Bi Nuru?
Kwa mfano jamii ya pale haina uwezo, kwa hiyo wanaweza wakampeleka mtoto kufanya kazi za ndani ili awasaidie pale nyumbani. Tayari yule mtoto ameshamweka kwenye kundi lingine, ameacha ndoto zake, anaenda kufanya ili kama iwe ajira ya pale nyumbani. Lakini pia utakuta kwenye umaskini huo huo hawana uwezo pale nyumbani. Mama ndio mfanyakazi kutwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kazi zote za nyumbani zinakuwa za mama, ndio anafanya mzigo mzito sana ili apate angalau kidogo. Utakuta hata nafasi za kugombea mama, kusikiliza labda mikutano ya hadhara, kugombea nafasi nyingine mbalimbali, mama anakuwa hana nafasi, anakuwa amebanwa pale nyumbani. Yeye ni mtu wa kufanya kazi nzito za nyumbani masaa yote, na kazi zile anazofanya mara nyingi zinakuwa hazina ujira, anaona ni kitu cha kawaida kwake, anafanya tu, anaogopa, anajua hii ni mila na desturi, yani hiyo niseme ni mila na desturi kuanzia zamani. Anasema sasa nisipofanya labda watasema mimi sijui mvivu, sijui vipi. Kwa hiyo anafanya hata kama kitu kipo chini ya uwezo wake, inabidi afanye. Naye hata yule mtoto anaenda kule anafanya kazi ili mradi apeleke ujira kwa wazazi. Kwa hiyo utakuta yule mtoto, ndio maana watoto wa mitaani wanazidi kuwa wengi. Mtoto yule anaenda akaenda pale akabebeshwa ujauzito akarudi nyumbani. Tayari amekuwa ameongeza familia pale. Utakuta yule kale kajukuka akirudi hapana sehemu ya kwenda, inabidi akae pale nyumbani. Sasa pale nyumbani kukaa, wawe na uwezo nao wa kumsomesha, vinginevyo ndio watoto wa mitaani wanazidi kuenea kwa mtindo huu. Kwa hiyo basi mimi nilikuwa nasema labda watoto wetu tuwabane wasome, lakini pia serikali iangalie vitu kama hivi, kutoa elimu haswa kwa jamii ya vijijini kabisa. Maanake hivi tunavyosema sisi ni mashirika ndio yametuwezesha hata kufika hapa. Kwa mfano hilo shirika la ADRA kwa kweli limetuwezesha sisi kufika hapa na kupaza sauti zetu. Basi na serikali iunge mkono kama mashirika yanavyofanya ili tuende pamoja.
Kuna kitu kimezungumzwa hapo kwa sababu inawezekana ikawa ni sababu ya vichochezi vya ukatili wa kijinsia ni pamoja na mfumo dume. Bi Nuru, hii ipoje? Labda ukituambia na experience yako ya kuishi kule maeneo ya pembezoni mwa mji, tunaita kijijini kwa lugha rahisi.
Mfumo dume kweli bado upo. Utakuta mama anapigwa, anakuwa hana sehemu ya kwenda. Akienda kwa wazazi wanasema wewe nenda tu rudi. Yani kipigo ni kuanzia siku nyingi. Kwa hiyo mama anarudi. Lakini vile vile mama anaweza akawa hana hata hela. Ukifika pale ofisini labda wanataka shilingi 1000, 5000 kumfuata yule aliyekupiga. Mama anakuwa hana uwezo. Basi anarudi tu anavumilia. Lakini kuna mifumo dume mingine ambayo inafanyika kwenye urithi hasa wa mali. Utakuta mama mjane labda mume ameshafariki. Kwa hiyo yule mama anabaki pale, hana sehemu ya kwenda, anatanga tanga. Utakuta wale wa pale nyumbani alipoolewa labda anataka amrithishe aolewe na mume mwingine, aidha kama ana mali ndio wanaanza kupokonya, wanasema hivi vitu vya kwetu, toka hapa, rudi kwenu. Mama yule anabaki anatanga tanga, akirudi kwao wanasema ulishaga olewa, anakuta yale madume yapo naye pale nyumbani, ulishaga olewa, hapa huna nafasi. Kwa hiyo yule mama anabaki anatanga tanga na watoto, aelekee wapi? Akirudi kwao wanasema ulishaga olewa, akienda kwa mme ndio hivyo tena, wameshamnyang'anya vitu vyote, anakuwa hana, mama anabaki anatanga tanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba labda kwenye urithi wa hivi vitu basi hata jamii iwe inaandika urithi, yani wanaandika wosia angalau kumwachia yule mama ili awe na uhakika wa awe na amani, kwa sababu akina mama wengi sana vijijini wanateseka kwa jambo hili. Wanakuwa hawana hata mashamba, labda walikuwa wamejenga kajumba kao kazuri amejibana, lakini mume akishafariki ndio basi wanapokonywa kila kitu, anabaki hana.
Tukizungumzia mwasibu hapo kwenye kipigo, natamani kufahamu mtu anapokuja kwako anakwambia nimepigwa na mwenza wangu, kitu gani cha kwanza ambacho huwa mnakifanya kuhakikisha kwamba yule mama anapata usalama kutokana na tukio ambalo amefanyiwa na mwenza wake?
Endapo mtu amepigwa,
Na kingine, mpaka kwa sasa hivi tangu mmeanzisha hili shirika lenu mmesaidia watu wangapi na usalama wao upo vipi? Kwa sababu kuna wengine unaweza ukamsaidia mwanamke kwamba asipige na mume wake, wanaweza wakaa wiki moja au wiki mbili ili kama vile wako sawa, kumbe bado wana act yale maisha, lakini baadaye itaendelea tena. Yaani mwanamke anakuwa mmemwekea usalama gani kwenye hilo?
kwa kweli endapo mtu amepigwa tunawasaidia, hata serikali za vijiji zinatufahamu sisi. Kitu cha kwanza kama amepigwa tunamsaidia kwenda pale hospitali ili apate huduma ya kwanza.
Endapo atapata huduma ya kwanza na ataanza kupewa dawa zake, basi tutawaenda kuwashauri pale nyumbani kwanza kuangalia ile jamii. Inawezekana labda ilikuwa ni sababu ndogo, mkawashauri akaisha. Na kama ni sababu kubwa, tunawaonyeshea sehemu sasa ya kwenda. Kuna dawati la kijinsia, lakini kuna mahakama. Tunawaelekeza kuwa sasa nendeni dawati la kijinsia mkaangalie taratibu zilizopo. Kwa hiyo wanaenda pale, kama kuna taratibu zinazoendelea wanaenda.
Tunazungumza na kujadili asubuhi ya leo sababu ya vichochezi vya ukatili wa kijinsia. Tupo na jukwaa la wanawake wakulima wadogo kutokea pale Chamwino. Yuko Janet Wilson Nyamahayasi, lakini vile vile yuko na Binuru Ali Saidi. Wote hawa ni viongozi kutokea jukwaa hilo. Kupitia 0735 78 78 20 unaweza kushiriki mjadala wetu kwa kutuandikia maoni, na kama una jambo lolote unatamani kuweza kuuliza vile vile unaweza kukaribishwa. Mimi natamani niguse kwenye pointi hiyo hiyo ambayo mlikuwa mnaizungumza kuhusiana na kipigo. Sijui, lakini mimi nitazungumza kwa niaba ya sisi wanaume. Sisi tukikaa, nadhani hapa Nemesi atakuwa ananielewa. Tukikaa huwa tunasema, tukiambiana, huwa tunasema wanawake wa vijijini wavumilivu kweli kweli. Unaweza kumpiga hata mtu yeyote asijue. Sijui unanielewa. Lakini ukikaa ukifikiria unamuonea pale na haumtendei haki. Yaani anaweza akavumilia kipigo kuna muda mwingine hata unampa jeraha. Anasema nimeungua, nilikuwa napika. Kumbe wewe tu umempiga. Sasa hichi kitu mnakifanyaje kama jukwaa la wanawake? Kutoa ule uoga kwamba nitaachwa nikimsemea Niki, mume wangu ninampenda sana, watoto wangu vipi, hataniacha mimi. Lakini mimi kweli nikirudi nampiga mpaka anakoma. Akiulizwa huku anajibu kwamba nimeumia ama nimeungua ama nimefanya nini. Hii mnawasaidiaje wanawake huwa ambao sisi huku mijini tunaita ni wanawake wavumilivu? Karibu hapo, tuanzie kwa Binuru, tutamalizia kwa mwenyekiti.
Asante. Ni kweli wapo wanawake wavumilivu, wanavumilia sana, na ndio maana tunakaa nao sasa kwenye vikundi vile vya kina mama. Tukikaa tunatoa elimu, jamani, usivumilie, baadaye utakufa, utakuta unapata pressure, unaacha wale watoto unaotaka kuwalea.
Kweli.
Kwa hiyo unapoona unapata kipigo, njoo utoe taarifa hata kwa siri tu. Usikae hapo nyumbani ukabaki utakuta wakati mwingine mtu anapiga makofi peke yake, anaangalia, anasema peke yake, anaanza kuathirika kisaikolojia.
Ya kweli.
Kwa hiyo tunawashauri, tunakaa nao kwenye vikundi. Kuna vikundi vya kuweka kikoba. Mle kwenye vikundi ndio tunatoa elimu sasa kuwa kama unapata shida, toa basi taarifa hata kwa siri. Na ndio maana tumeongea na serikali kwenye mahakama zetu. Mwanzo walikuwa wanafanya kazi wanaume, kwa hiyo unakuta hakimu anakuwa mwanaume, mama akienda anaogopa kuongea. Lakini sasa hivi mahakamani wapo hata akina mama. Kwa hiyo kama unaona unashindwa kuongea, basi njoo utoe taarifa ili tuende dawati la jinsia, tuende mahakamani, tunamkuta hakimu yupo wa kike, tunaongea naye, mnaelewana, yanaisha pale, kuliko kuvumilia, maanake kuvumilia kunaleta shida sana.
Karibu mwenyekiti kwa upande wako.
Asante kwa nafasi. Na ndiyo maana tukaunda jukwaa. Kama nilivyosema mwanzo, jukwaa ni chombo mojawapo cha kupaza sauti. Na ni kwa namna gani sisi jukwaa tunawawezesha hao wanawake kutambua nafasi za kwenda kuripoti wapi hayo matukio ya vipigo. Moja kwanza, kama alivyosema mwenzangu, tunatoa elimu. Tunapokutana kwenye vikundi, kwanza sifa ya kuwa ndani ya jukwaa lazima uwe mwanakikundi. Lakini tunapokutana kwenye vikundi ama kucheza kikoba ama shughuli yoyote ile ya kilimo, basi tunatoa elimu. Ni kwa namna gani umepata hicho kitendo cha ukatili cha kupigwa, wapi pa kuripoti. Moja kwa moja sisi watakuja kwenye jukwaa, kwa sababu sisi ni jukwaa, tunawaelekeza. Wanaweza wakaenda kwa wasaidizi wa kisheria ama wakaenda kwenye mabaraza ya migogoro kule ndani ya kijiji na kata, ili kuona ni kwa namna gani anapata hizo nafasi. Na kama atakuwa bado hajaridhika kwenye swala la kwenye kamati za migogoro, basi tunakuja tunawaelekeza moja kwa moja kwenda kwenye dawati la kijinsia. Lakini kama ni watoto, tumeunda klabu kule mashuleni, klabu ambazo wanazisemea wenyewe wakati wakiwa shuleni aidha wakiwa kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Tunafanya hivyo kwa kushirikiana na hizo klabu. Lakini tunaendelea kutoa elimu kwa kadri iwezekanavyo, hasa hasa kwenye zile siku za mwanamke zile za kikamilifu, siku ya tarehe 8 Machi, tunaenda kutoa elimu kama jukwaa, zile siku za kupinga ukatili wa kijinsia, siku ya mwanamke wa kijijini. Kwa hiyo hiyo sisi jukwaa tuliona kama ni njia rasmi ambayo inaweza ikamkomboa mwanamke wa kijijini kuona ni kwa namna gani akipata elimu ajue wapi pa kuripoti, lakini ajue kumbe nikipigwa ni ukatili, ili atakapokuwa amepigwa aende akaripoti. Kwa sababu kweli unavyozungumza wanawake wa kijijini wanapigwa, unamkuta mwanamke mlemavu ukimuuliza labda jicho, kumbe alipigwa lakini akakaa kimya, maana alikuwa hajui kama kupigwa ni nini, ni kitendo ambacho ni cha ukatili kutokana na ile mila na desturi, yani mwanamke kupigwa wakawa wanasema ni kitu cha kawaida.
Mm. Kweli. Mm. Mm.
Kwa sisi kama jukwaa tukaona hapana, ili tumkomboe mwanamke huyu na hasa hasa wa kijijini, tuanzishe jukwaa, lakini tupate elimu, tuwawezeshe kuwaelimisha, lakini tuwaelekeze wapi pa kwenda kuripoti hayo matukio.
Unadhani ni kwa nini Binuru ile hofu ya kusema usiseme, yaani mwanamke anakuwa nayo, hataki kusema? Unadhani ni kwa nini? Anaogopa nini? Anahofia nini? Hii inaweza kumkuta yeye ameathirika au hata mtoto wake ameathiriwa na huyo baba. Unadhani kwa nini kunakuwa na ile hofu ya kuto kusema kile ambacho anafanyiwa na mume wake?
Kwa ajili tu ya mila kandamizi, mila potovu. Kwa kweli watu walikuwa wanaona ni kitu cha kawaida, ni kitendo cha kawaida mwanamke kupigwa, lakini kumbe ule ni ukandamizaji. Kwa hiyo mtu alikuwa anauoga, nikisema hivi labda nitatoa siri za mme. Si unajua mtu akianza kuolewa pale akina bibi wanakuwepo.
Siri za mume.
Ukienda huko uvumilie, litakalotokea vumilia. Kwa hiyo na yeye anaona kile ni kitendo cha kuvumilia tu. Utakuta mama anakandamizwa, mama anapigwa, watoto wanapigwa, mume akirudi amelewa, yeye hajui chochote.
Mm.
Akija pale ni kipigo kwenda mbele. Haoni. Na mama akiona ana watoto, akitaka kutoka, wanasema sasa unawacha watoto. Wale watoto ndio wanaumiza sasa. Kweli mtu uache watoto bado wadogo, watalelewa na nani?
Kweli.
Walelewe na bibi, watoto sio vizuri. Basi mtakuta mama anavumilia. Lakini kwa kweli haya mambo ya uvumilivu yameshaanza kupitwa tuna wakati. Wameshaanza kujitambua sasa, kwa sababu sisi tunavyotembea siku ya mtoto wa Afrika, siku ya mwanamke duniani, tunatembea na dawati la jinsia na wanatoa namba za simu kabisa. Kwa utakapopata shida, kama unaogopa labda kwenda sehemu, piga moja kwa moja namba hizi hapa. Kwa hiyo watu wameshakuwa wameelewa wengi, isipokuwa bado wachache ambao hatujawafikia.
Okay, neno moja kwao. Natamani wakusikie leo kwamba ukiachana na wanawake pia hata wanaume mnaweza mkakaa nao mkazungumza nao kuhusu ukatili huu.
Na ndio maana tuna wawakilishi wao kwenye majukwaa yetu. Tumeunda jukwaa la wanawake na wanaume wapo kama washauri, ili waangalie na wao watafanyaje.
Wapo.
Wawe wanapaza sauti zao na wao wasiogope. Hiki ni kitu cha kawaida. Unaweza kwa ukawa mwanaume umemwoa mke, lakini mke ndio kakuzidi nguvu, anakupiga kila siku, unakuwa huna hata sauti.
Karibu mwenyekiti.
Samahani, lakini wanasema usipovumilia, nimekukatisha miki. Sasa hivi hata huko wapi huko kwenye wanasema wanapofundwa kuingia kwenye ndoa, na hapa nimeona tunagusia zaidi kuhusiana na ndoa.
Kwenye ndoa.
Sasa hata kwenye ndoa huko mnawafundisha kuweni wavumilivu, ndoa ni misukosuko.
Hawa ndio wanaotufundisha.
Hao wakina mama Alafu ukienda huko ukipigwa, ukirudi nyumbani kwa mama ukilia, unaambiwa nawe kuwa mvumilivu.
Ukirudi
Hili likoje?
Mimi nafikiri uvumilivu ambao tunauzungumzia sisi tunapomfunda binti anaenda kuolewa, uvumilivu labda katika hali ya kutafuta maisha. Kavumilie maisha, tunatafuta 1 2 3, labda kavumilie, fanya kazi ili mpate kipato. Kavumilie, jitahidi kumheshimu mwanaume, lakini sio kuvumilia kupigwa, hapana. Sio kuvumilia masimango wala manyanyaso, hapana. Tunapomfunda ni kuvumilia katika kutafuta maisha ili afikie kile kiwango kizuri cha maisha. Akapambane, afanye kazi, akapambane na mume wake, washirikiane katika kufanya maamuzi, lakini sio aende akavumilie kupiga, hapana.
Sawa, karibu kwenye mjadala wetu asubuhi ya leo kupitia 0735 78 78 20. Punde tu nitaenda kusoma kile ulichoandika, lakini Emi vile vile yuko tayari kwa ajili ya kuweza kusikia sauti yako, maoni, ushauri, na kama kuna kitu ambacho unatamani kuuliza, basi ni fursa yako ya kuweza kutaradadi hapa kwenye mjadala huu. Nikukumbushe tu tunazungumza na kujadili sababu ya vichochezi vya ukatili wa kijinsia. Tupo na wanawake kutokea jukwaa la wanawake wakulima wadogo Chamwino JUWACHA, yuko Janet Wilson Nyamahayasi, lakini vile vile na Binuru Ali Saidi, tukizungumza na kujadili kama nilivyokukumbusha pale mwanzoni, sababu ya vichochezi vya ukatili wa kijinsia. Natamani niguse jambo moja kabla sijapitia huku. Binuru, umenielekeza kitu vizuri, nikatamani niulize tena. Nilipokuuliza kwamba kwa nini wanawake tunaambiwa wasiseme, na mwenyekiti hapo kagusia kwa sababu wanaambiwa vumilia. Mimi mtazamo wangu pia mwingine kwa hawa hawa wanawake wa pembezoni mwa mji, ujue mwanamke pembezoni mwa mji na mwanamke wa mjini kidogo wanatofautiana. Mwanamke wa mjini anaweza akatafuta pesa na akawa na uhuru wa kuitumia. Mimi nimeshashuhudia, unaenda pembezoni mwa mji, mwanamke anafanya biashara yake ndogo, lakini mwanaume atatamani pale pale, umepata leo shilingi ngapi? Yaani anamuuliza hivyo na anataka ampangie na matumizi mengine. Sasa hoja yangu ya msingi ni kwamba kuhusiana na kuwajengea kiuchumi, nikawaza inawezekana pia huyu mwanamke labda anaipitia masuala ya ukatili asiseme, labda anaogopa ataishije. Mi naenda na watoto wawili, naanzaje? Namtegemea baba fulani kwa sababu ile ni shamba lake, tunalima tunavuna. Mimi nikirudi na watoto watatu narudije nyumbani? Kwa nini? Uchumi hana pesa, hali yake dhoful hali, anaogopa inawezekana labda nikasema nanyanyaswa, alafu nikaachwa, nitafanya nini? Sasa mantiki yangu tunawasaidia vipi? Kwa sababu najua mwanamke akiwa vizuri hata kwenye masuala ya uchumi, mwanaume anaweza hata akamsikiliza, akashauri vile vile, akasikilizika. Vipi kwenye swala hilo tunawajengea uwezo vipi, ikiwa kama sisi ni chama ama ni jukwaa la wanawake wakulima wadogo? Karibu hapo, tuanze kwa muhasibu, tutahamia kwa mwenyekiti.
Asante. Tunawajengea uwezo na ndio maana wapo kwenye vikundi, kwa sababu watu waliopo kwenye vikoba wote, watu wa ADRA wanatoa elimu masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo akina mama waliopo kwenye vikoba na kwenye vikundi wote ni wajasiriamali sasa hivi. Watu wa ADRA walituletea watu kutoka SIDO wakatufundisha vitu vya kujifunza juu ya ujasiriamali kama kutengeneza sabuni, batiki, lakini pia peanut butter, ufugaji wa kuku. Kwa hiyo tumejikomboa. Wanawake wengi waliopo kwenye vikoba sasa hivi ni wajasiriamali na wanaume wengi wanawategemea wanawake. Kwa hiyo kwenye masuala ya kiuchumi sasa hivi wanawake ndio wanafanya kazi vizuri kuliko hata wanaume wa kijijini. Ukienda mwanamke yupo kwenye kikoba, yeye ndio anafundisha mtoto shule, yeye ndio wa kumtunza mtoto akiwa shule, mahitaji yote mama ndio anatoa. Kwa hiyo akina mama wengi sasa hivi ndio wanasomesha hata watoto kwenye kilimo. Wakina mama tumeshajifunza masuala ya kilimo ekolojia kutoka shirika la ADRA, wameshatufundisha masuala ya kilimo ekolojia. Kwa hiyo tumejifunza, tuna mashamba darasa. Ukimwona mama huyo afanyi kazi kwa kweli tu yeye ni mvivu, lakini ADRA wanafundisha kila kitu sasa hivi masuala ya ujasiriamali kwenye vikoba vyetu. Kwa hiyo akina mama wengi wamekuwa watafutaji. Utashindwa kingine, lakini hata sabuni tu ya maji utashindwa kutengeneza na kuuza. Utashindwa kutengeneza peanut butter, maandazi, karanga zipo. Kwa hiyo akina mama wengi ni wajasiriamali sasa hivi na wanajitafutia hela wao wenyewe.
Sawa, tupigie hapa kupitia 0735787820 tuweze kuzungumza na wewe, mchango wowote, una lolote la kusema. Natamani pia uweze kuzungumza hapa. Anasema anaitwa Chazi, anapatikana Itigi Majengo. Anasema je, mfano kuna jirani kapigwa na mke wake, japo si wanandoa, ila amezaa naye watoto watatu. Mke baada ya kumpiga mume wake, mke akatoroka na watoto kusikojulikana. Kadai hawajatolewa, hajamtolea mahali na walikuwa tu wanaishi maisha ya kawaida. Anasema je, huo si unyanyasaji wa kijinsia? Na je, mme ana haki ya kudai hao watoto? Naomba nipokee simu kwanza kabla mjibu swali. Halo?
Hello.
Habari yako?
Salama, habari za hapo?
Salama. Unaitwa nani kutoka wapi? Karibu kwa mchango wako.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Jonaiza kutoka pande za Damwelu hapa. Halo.
Nakusikia. Kama mtandao unasumbua sio mbaya ukitumia jumbe fupi kupitia 0735787820. Ukiachana na kuwafundisha kufanya biashara za hapa na pale, si kutengeneza sabuni, kutengeneza sio kitu gani. Je, kwa upande mwingine hamjawahi kukutana na changamoto ya let's say baba wa familia kwamba anakuja kuambia mke wangu anajihusisha na shirika lenu, lakini mimi kwangu sijaridhia? Mshakutana na shida kama hiyo, mwenyekiti?
Awali wakati ndo tunaanza hawajaona matokeo, tulipata malalamiko, yani kwamba jukwaa linafundisha wanawake vibaya, jukwaa linafanya labda sisi tugombane na wanawake. Awali hata tulipokuwa tumeanza mwanzo, hata tulipokuwa tumekwambia tunafuatiliziaga nyaraka serikalini, hata halmashauri ya Chamwino haikutuelewa kwa mwanzo, wakajua hawa labda wanakuja kutaka nafasi za uongozi ama wanataka kuhodhi vitu vya kuharibu halmashauri. Lakini baada ya kuona matokeo ambayo jukwaa limefanya, sasa hivi wanaume wengi wanasema waigeni akina Janeti, nendeni mkawaiga akina Janeti kuona, jiungeni kwenye kundi la jukwaa la wanawake ili kuona matokeo. Lakini kweli awali tulipokea kesi ambazo zilikuwa zinamfanya mwanamume aone kama yani mwanamke amechukua hatua ambayo sio kawaida, lakini hii nafikiri ilikuwa mfumo dume tu hapo mwanzo. Lakini baada ya kuwaelimisha, siku hizi wengi wanawaambia nendeni mkajiunge kwenye jukwaa.
Halo?
Yeah.
Habari yako?
Halo.
Halo?
Salama, habari za hapo studio?
Salama, karibu. Nani kutoka wapi?
Hapa ni sauti ya Kona Agostino kutoka pande za Nagulo baya. Mimi nilikuwa nataka nizungumzie kidogo hapo, nimemsikiza hapo hao wanaohusika na mambo ya jinsia sio ya ukatili. Kuna kitu hapa anakiongea ambacho bado ninataka labda ajaribu kufafanua kizuri. Amesema kwamba yani uvumilivu sasa hivi wala si wa mambo ya kupigwa wala kufanyaje. Kwa hiyo yani uvumilivu yani kila mtu asiwe nao hapo, kwamba haujui kwamba hapo mbeleni unatengeneza ndoa ambayo itakuwa batili afa ambayo itakuwa ni kila mtu dume pale ndani ya nyumba, na hizo ndoa hazitokuwepo ndani ya hapo mbeleni. Maana hapo ukiangalia wazee wa zamani walikuwa na uvumilivu. Sawa, kweli kupigwa unaweza kuwa kumpiga, lakini unaweza mkaongea maneno mengine, labda anaweza akawa anakuelewa au hakuelewi. Sasa hapo kama hanielewi, lazima hapo unaweza kumtembelea hata kipigo hata mara moja ili ajaribu kunielewa. Na ukiangalia hata ndoa za zamani zilikuwa zinafanyika hivyo hivyo, lakini wanakuwa na maelewano. Sasa hivi sasa maelewano ushakuwa ni mchache. Hapo unaposema kwamba uvumilivu uwepo uwe hamna, hapo wewe jue kwamba mbeleni itakuwa ni ndoa batili, itakuwa si ndoa halali. Hebu hapa jaribu kuzungumzia, yani tunaangalia mbele na sasa hivi tulipo, kama uvumilivu
Kwani Kono, ili mimi labda mimi ndo sijakuelewa, lakini wageni wangu pia huko wanatabasamu hatari. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Kono Agustino jambo la kupigwa liwepo, si ndio? Na la kuvumilia liwepo. Ndo kwa maana yako au mimi sijakuelewa vizuri?
yani hapo ndio maana anasema yani kama hapo yani ndio maana ya kupigwa, yani kama mtu amekosea na labda umemshamuonya mara nyingi ameshindwa kukuelewa, unaweza ukampiga kiasi ili kwamba ajaribu kukuelewa. Na hata ukiangalia hata mambo ya kipigo, mtu akishakosea lazima apigwe kidogo. Hasa asipopigwa, labda umeongea jambo hilo hilo mara ngapi hajakuelewa. Je, hapo huwezi kwamba tunatengeneza ndoa ambazo zitakuwa batili, ni za jinsia moja, kama ni mwanaume kwa mwanaume, ni mwanamke kwa mwanamke. Ndio maana uvumilivu utakuwa hamna hapo mbeleni.
Na swali kwako Kono, mimi kama mimi, kuna wanaume hawapigi wake zao, si ndio? Na wanaishi maisha mazuri kabisa. Wapo hawapo?
Wapo
Sasa kwa nini unasema mpaka kipigo kitembee ndo watu waelewane? Kono bwana.
yani hapo wapo kutegemeana wanavyo ndani wanavyozungumzia. Yani kuna mambo mengine akimweleza mara moja anaweza akamuelewa. Sasa ile pale umeshamweleza ndani ya mara 10 ameshindwa kuelewa.
Kwa hiyo ukimpiga ndo anaelewa.
Labda kama ngoja, labda kama ametoka ameenda vijiweni, anarudi saa 2 usiku, saa 3 usiku hajapikia watoto. Hapo umemweleza mara 3 yote au mara 5 ameshindwa kuelewa. Je, hapo itakiwa ifanyike?
Takiwa apigwe au la takiwa labda aachie kwamba nenda tu kakae kwa wazazi wako. Na wazazi wako wanaendelea kwa sasa kwamba nenda tu umeshaolewa.
Huyu
Takiwa kwanza afundishe mara moja, akishapigwa ili ajaribu kwamba kumbe hapa nimekosea, takiwa nijirekebishe.
Kono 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 wamekuelewa. Wewe ushawahi kumpiga mkeo?
Mimi sijawahi kumpiga, ila nikimweza anaweza akanielewa, ila asiponielewa kuna siku naweza nikaja kumweza baadaye ndani ya siku ambazo zimeenda.
Ah. Yaani ungekuwa unasema hivyo ushampiga mkeo ningekuelewa kidogo kwamba una support kile ambacho unakiongea.
Sijawahi kumpiga kwa tangia tu.
Lakini wewe wako je kumpiga unasema wenzio wampige ili aweze kuelewa. Nikutakia asubuhi njema Kono.
Sasa wengine kuna labda yaani masikio yao hasikii ndugu yangu, yaani kuta umemweza mara nyingi lakini hakusikii.
Wako anasikia.
Wakwake anasikia, wenzake hawasikii.
Asante sana, karibuni mchangie wageni.
Asante. Nafikiri Kono yeye ametoa sababu ya mwanamke kuchelewa kijiweni.
Kono huyu.
Sidhani kama mwanamke hana ishu ya kuwa yuko kijiweni arudi nyumbani usiku. Lakini wanawake kwanza saa 12 lazima atasema nina kuku, nina watoto. Kwa hiyo ukiona labda amechelewa mpaka hayo masaa, labda ana kazi ambayo anaifanya huko au ana safari amechelewa kurudi. Mfano labda nijitolee mimi, tumeenda labda Makang'wa kuelimisha wananchi kule, usafiri ni mbali, unajikuta nafika saa 4, lakini kwa sababu nimetoka kwenye shughuli ambayo inaeleweka, hamna shida yote ya kusema labda umechelewa wapi, kwa sababu nimeshajua. Lakini pia hata sisi kwenye jukwaa tunawaambia wanawake ya kwamba sio mfanye makusudi, kwa sababu kuna haki sasa hivi. Lazima utii ndani ya ndoa, ufanyaje? Uwepo. Toa taarifa, naenda kijiweni, kuna shughuli 1 2 3. Kwa hiyo mume ataelewa kwamba mke wangu amechelewa kurudi kule kijiweni aliko, ana shughuli 1 2 3. Lakini sio tukisema haki kwa wanawake basi wafanye tu vitendo vya dharura ama makusudi kwa sababu kuna jukwaa linatetea. Hapana. Ndio maana tunasema tuna na wanaume ndani ya jukwaa ili kuona ni kwa namna gani tunayosema sisi kumkinga mwanamume na wao waseme shida zao, ili tunapokuwa kwenye kutoa elimu basi tutoe elimu kote kote kwa watoto, wanaume na wanawake.
Halo? Halo?
Habari asubuhi.
Salama, naongea nani kutoka wapi? Karibu kwa mchango wako.
Asante, naongea Dawe kutoka Itigi maeneo ya Mligili hapa. Acha nichangie changie kidogo, kila nipo nalima hapa, nipo utaratibu. Bwana, swala sisi la ndoa sio mjuaji sana, nimeoa mwaka jana.
Ndio?
Hebu bwana, sisi unakuta mtu unamwelekeza fanya hivi, alafu anafanya anavyojua yeye. Unarudi kulima, unakuta ndio anabandika sufuria. Hapo dadangu hapo hautamtoa wenge kweli? Naona unatoka usiku unamwacha yeye kalala.
Pointi yako ni ipi sasa hapo tuweze kukuelewa pointi yako, yani swali lako liko wapi?
Alafu unakuta pointi yangu hapo ya dada wa siku hizi tunapowaoa, lakini mimi namshukuru Mungu hao nimeoa kwangu mwelewa. Lakini mtu anapopigwa anatakiwa ndio hapo anakomazwa kimaisha. Naona alitoka kwao kule aliaga aje atafute maisha. Kwa hiyo kupigwa sio kufukuzwa kimaisha. Kupigwa ni wapo wazee wetu tumewakuta wanapigwa, wamama zetu kwa tunaona kabisa, lakini wamevumilia mpaka wametuzaa. Na sisi naye ukipiga mtu unamwambia bwana, hapo umenikosea, lazima nikuweke sawa kidogo ili uendelee kunielewa. Usipomweka sawa Wanyaturu sisi anakuwa sio waelewa.
Na usiseme Wanyaturu sisi, sema mimi.
Asante.
Kuna watu wengine wapige wake zao. Uwe na asubuhi njema. Yani usiseme kwamba Wasukuma sisi, kuna watu wengine wapigi wake zao.
Yes.
Yani kuna wanaume wengine ni mwiko kabisa kumpiga mwanamke. Yani ni mwiko kabisa. Halo?
Halo,
Habari yako?
salama kabisa. Vipi?
Poa, karibu. Na nani kutoka wapi? Karibu kwa mchango wako.
Hiyo mada tamu jamani.
Aha.
Yaani hiyo mada tamu, hongereni sana kwa hilo.
Asante.
Yaani mimi hiyo mada, kuna huyo baba aliyotoka mara ya kwanza hapo hajasema kweli, kwa sababu ulivyomchukua mwenzako sio umemchukua kumpiga, umemchukua ili msaidiane kimaisha. Kwa hiyo pale anapokosea unamwelimisha tu kwa mdomo, na mwanamke ukiwa unampigapiga atazoea fimbo, na ukishazoea kumchapachapa ovyo ataona huyu mwanaume ameshazoea kunichapa na mimi nafanya nitakaloweza kulifanya. Ndio maana unaona saa ingine yanatokea mauaji. Nirudi tena kwenye mada yangu mwenyewe, kama mimi Mimi nilishawahi kuteswa kabisa, yani tangu niolewe mimi sikujuaga hamu ya ndoa kabisa, yani sikujuaga hamu hata ya kulea watoto wala nini. Yani nilikuwa naishi maisha kama digidigi, naisha kiporipori, watoto nawalea, ninalala porini na watoto, baba akija mimi ni kukimbia, sufuria la ugali tumeinjika, tunakimbia nalo hivyo hivyo. Ikawa sasa familia yenyewe ikawa nimemshtaki huko, wananiambia nenda polisi. Nikamwambia mimi mwenzenu siwezi kumshtaki polisi, ndugu yenu huyu mpelekeni nyewe wenyewe. Baadaye kabisa akawa ananipiga mpaka ananiumiza mapanga, mapapa ya panga, ananiumiza mwili wangu, niwe nimejifungua iwe sijajifungua. Mwenzangu nikasema hapa sitoki mpaka watoto wangu wakomae. Watoto walivyokuwa, mimi ndio nikawaambia wazazi wake, jamani, mimi haya maisha siyawezi tena. Watoto wangu wameshakuwa, wameshaolewa, wameshaoa, mimi mbele. Nilivyoondoka huko nikakaa Moshi, nikaja Dodoma. Sasa hivi naishi Dodoma, naishi maisha yangu vizuri tu na biashara zangu nilivyoanzaanza. Mungu akanijalia nikapata mume ambaye ananibembeleza kama mtoto. Yaani vile vichapo sasa hivi sivikumbuki tena. Ukiniangalia nimenenepa, nimekuwa kibonge.
We
Hapa mtaani ananiita mama kibonge.
jamani.
Kulia imeisha, kupigwa imeisha, nikilala nalala usingizi wangu wa amani. Hivi hebu niambie, mwanaume kama huyo hata ukipigiwa naye kesi, hata uende polisi gani, vituo gani, vyote vya kuwakilisha maisha ya ndoa, kweli utamkubali tena? Kweli mimi upande wa kupigwa kweli mwanamke, mimi naona hilo lipitishwe tu, mwanamke asiwe anapigwa pigwa tena. Sasa hivi yeye mwenyewe hata akiniona atasikitika. Na alichokuwa nakifanya dadangu ni bangi, pombe hizi za kienyeji, magongo. Wakijenga mambo yao huko ya ulevi ulevi, anakuja anakuangukia. Akigombana na mwenzake anakuja anakupiga hata saa 8 ya usiku, mbona utaamka na watoto? Sasa yale sio maisha. Sasa hivi watoto wamekuwa, anaitwa babu hapo alipo, lakini hata ufahamu wa kujitambua kwamba hivi kweli mke wangu huyu kanizalia wapi. Mimi nilisema hata atoe trilioni za Tanzania mimi simtaki kwa kweli.
Asante sana, lakini pole sana kwa kile ambacho kimekukuta.
Asante dada.
Mambo hayo, watu wana majanga yao. Ukisema kwamba usikilize kesi za ukatili, yani kama una roho ndogo unaweza ukashindwa hata jinsi ya kufanya. Ukatili unafanyika sana kwa wanawake, na japokuwa wanasema pia wanawake ni wavumilivu, lakini wengine wanashindwa. Ngoja nipokee huyo mwisho then mtajibu maswali. Halo?
Halo dada.
Salama, unaitwa nani kutoka wapi?
Asante. Hapo umebahatika kuongea na Majaliwa Mwalko kutoka Itigi Majengo hapa. Mada nimeisikia bwana.
Karibu sana.
Asante, mada nimeisikia. Sawa. Unaweza ukawa unaongea na mwanamke hapo hakuelewi. Sasa hapo wanatushauri vipi?
Swali zuri sana. Ubarikiwe sana. Watakujibu usijali. Karibuni kwa maswali then tumalizie lolote, maana muda sio rafiki. Tunaanza na nani? Mwenyekiti, naomba tuanze.
Labda kupitia swali la kaka aliyetoka Majengo, kutaka ushauri kwa mtu sio vibaya. Mmekosa
Iweke maiki vizuri.
kuelewana, kuna wazazi wa pande zote mbili, mnaweza mkawashirikisha wakawashauri, maisha yakaendelea. Lakini sisi kama Wakristo tukifunga ndoa, kuna wale wadhamini.
Ndio.
Kwa hiyo kabla hamjafika kwa wazazi, mtawaita wadhamini, watawasuluhisha pale. Kama tatizo lilikuwa dogo, mambo yataisha. Lakini kama nilivyosema, wazazi, lakini pia watumishi kwenye taasisi zetu za dini, kuna maustazi, kuna makatekisti. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale wakakupa ushauri ukaisha. Lakini pia kuna majukwaa kama sisi hili la kwetu, unaweza ukatutafuta tukaja kuelekeza, maana tumeelekeza ndoa nyingi hazikufika mahakamani, hazikufika kwa watendaji, tukawashauri, maisha yakaendelea.
Ndio.
Lakini nikirudi kwa dada aliyesema alikimbia, hapana. Ukikimbia unapoteza haki zako za msingi.
Kumbuka alishaolewa miaka mingi, ana watoto, ana rasilimali.
Mpaka wamekuwa na vitukuu sijui.
Ehe, ehe. Kwa hiyo pale, yani mwanamke umetafuta vitu vingi, unakuja kukimbia tu unamwacha, anaendelea kuvitumia kwa kadri alivyoweza. Kuna taratibu, kuna sheria. Kama mwanamke umeona umeshindwa kwenye ndoa yako, fata taratibu ili upate haki zako zile za msingi ambazo umetafuta na mume wako kihalali.
Mwasibu, lolote la kusema?
Asante, labda na mimi sipo pale na mwenyekiti. Kwa mfano kama mmegombana, mnaweza mkaita hata marafiki, rafiki wa karibu akaja akawashauri akaisha, kwa sababu kuna kitu kingine cha siri ambacho labda mzazi hatakiwi kusikiliza. Kwa hiyo unaweza ukamwita rafiki yako wa kwako, mke wa mme au wa mke, akaja akashauri akaisha. Lakini hata kwenye kukimbia nyumba tusiwe tunakimbia kama alivyosema mwenyekiti, kwa sababu unapokimbia pale unaenda kuanza maisha upya, unakuwa umepoteza haki zako za msingi. Nendeni kisheria ili kama kuna kitu cha kugawana na wewe upate haki zako, mgawane sawa kwa sawa.
Wakitaka kuwatafuta wanawapata vipi?
Wakitaka kututafuta sisi Jukwaa, tunapatikana ofisini kwetu. Ofisi iko kijiji cha Msanga, lakini kata ya Msanga, wilaya ya Chamwino. Otherwise watupigie kwenye njia za simu. Namba zangu ni 0718 97 39 29. Naitwa Janeti Wilson Nyamayahasi.
Sawa. Tulikuwa na Nuru Ali Saidi, mkulima mhasibu wa JUWACHA, lakini pia Janeti Wilson JUWATA jukwaa ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wakulima wadogo Chamwino JUWATA. Nini ambacho walizungumzia hapa? Sababu ya vichochezi vya ukatili wa kijinsia. Niwashukuru sana. Karibuni tena Mwangaza FM. Sisi tupo, mambo mengi yanafuata hapa. Asante sana.